Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile mnajua, Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya baada ya kung'olewa mamlakani, sasa ni former deputy president, yuko katika taifa lile la Marekani kwa miezi miwili, kumaanisha siku 60 mfululizo. Sasa Rigathi Gachagua ameweza kurushwa chini ya gari akiwa katika taifa lile la Marekani. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amemrusha chini ya gari, sababu ni zipi zimechangia kurushwa chini ya gari. Hayo ndio tunaenda kuchanganua moja kwa moja, na niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ili kuunda msingi haswa katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu kiheshima na kwa unyenyekevu ukaweze kubonyeza alama hiyo ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa unatazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukukumbuka pia na kukubariki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Ni kilio katika kijiji cha Wamunyoro baada ya Rigathi Gachagua kurushwa chini ya gari. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amemrusha Rigathi Gachagua chini ya gari akiwa katika taifa lile la Marekani. Amemrusha kivipi? Amesema ya kwamba Rigathi Gachagua hana suluhu lolote katika uongozi ama siasa za Kenya. Pia anasema hataki kusikia mambo ya Wamunyoro, ni takataka, hawezi sikiza mambo yake. Tusikize.
Mambo ya nini ya takataka ya sijui Wamunyoro hatutaki kusikia. Tunataka sisi ya kwamba sisi tutaendelea na mambo yetu kama Wakenya. Mnaunga mkono? Hakuna mtu ambaye amealika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja, na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Wakenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja.
Baada ya Raila Odinga kumvamia na kumrusha chini ya gari Rigathi Gachagua kisiasa, sasa tunajiuliza sababu ni zipi ama kwa nini Raila Odinga anamvamia kisiasa Rigathi Gachagua akiwa kule Marekani. Point number 1. Raila Odinga is in broad-based government to stay. Mwezi wa 5 mwaka jana, Raila Odinga na Rais William Ruto waliweza kutia sahihi katika mkataba wa makubaliano wakaunda serikali jumuishi. Na vile inaonekana katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, Raila Odinga is going to endorse President William Ruto's re-election. Kwa hivyo hana interest ya kurudi katika mrengo wa upinzani. Upinzani inaongozwa na Rigathi Gachagua. Ndio maana anasema hataki kusikia mambo ya Rigathi Gachagua, takataka ya Wamunyoro, kumaanisha yeye na rafiki yake mpya kisiasa William Ruto watazidi kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo ako katika serikali jumuishi sasa hivi na 2027 na hata baada ya 2027. Ndio maana Raila Odinga anamvamia kisiasa Rigathi Gachagua. Point number 2, kwa nini Raila anamvamia kisiasa Rigathi Gachagua akiwa kule Marekani? Political battle, yaani vita za Kisiasa. Rigathi Gachagua alipokuwa katika ama vile yupo katika taifa lile la Marekani, alipokuwa anahutubia Wakenya, Gachagua yeye mwenyewe aliweza kusimama na kusema ya kwamba, na alidai hivyo kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga is irrelevant katika siasa za Kenya, ila tu anajishughulikia yeye mwenyewe. Amekuwa akileta vurugu ili kuingia katika serikali ile ambayo inamshinda. Akiingia kule anasahau wale ambao walikuwa nyuma yake kwa kumuunga mkono katika ngome zile ambazo akona kura nyingi humu nchini. Sasa akadai kwamba Raila Odinga interest yake ni ya kibinafsi kisiasa, na sasa hivi ndio maana hana interest ya kuwa rais ila tu kuleta vurugu na kuingia katika serikali, na hawezi kuhujumika kuleta suluhu halisi katika sekta ya siasa. Huenda sasa baada ya Rigathi Gachagua kuyasema haya yakasababisha Raila Odinga naye kuamua kumrushia vijembe, kwa sababu naye aliweza kumrushia vijembe akiwa katika taifa lile la Marekani. Ndio maana sasa kila mmoja anaendelea kujitetea kupitia siasa za mdomo. Sasa vile kunaonekana Raila Odinga na Rigathi Gachagua hawawezi kufanya kazi ama kushirikiana kisiasa pamoja, kwa sababu ndio they do say that there is no permanent enmity in politics. Politics is a dynamic, keeps on changing time to time. Today, Raila Odinga and Rigathi Gachagua might be enemies, but before 2027, maybe in the next year, they come together politically. But I'm smelling that Raila Odinga and Rigathi Gachagua can't be friends politically anymore. What do you think? Nauliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Kati ya Raila Odinga na Rigathi Gachagua, nani akona wafuasi wengi kisiasa humu nchini? Kati ya Raila Odinga na Rigathi Gachagua, nani akona wafuasi wengi wa siasa humu nchini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment you upload that video, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups. Leave it on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being, all of us on heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.